Pia kuna hii nyingine imetrend sana enzi hizo kwenye drifting.
Yeah.
Nasikia kuna 4AG.
4AG. 4AG ilikuwepo kwenye ilikuwa ni Corolla zile za, kwa sababu 4AG ni ya zamani kidogo.
Corolla 86 au sio?
4AG ni ya nani? 4AG ni ya mwaka 88 mpaka somewhere 88 mpaka 92 hivi.
Okay.
Lakini actually it's a really good engine.
Yeah, sasa.
4AG, eh?
No.
4AG ni engine alafu ilikuwa na yenyewe exactly kama nilivyosema mwanzo kwamba ilikuwa inapatikana na options tofauti tofauti. Kuanzia ulikuwa unaweza kupata kuanzia CF 1300, sawa?
Yeah.
F ngapi, F2 huko. Umeona, ambayo ilikuwa ni 2 liter.
Ah,
Ambao sasa cha ajabu ni kwamba kilikuwa ni 2 liter, lakini hiyo power
gap kubwa sana nzuri. 2 liter hiyo. Ah, not a typical 2 liter engine.
hatari. Exactly, yeah. Umeona, it was a 2 liter lakini alafu ni inline 4, piston nne tu zimesimama, lakini ilikuwa ni nani moja ngumu sana.
So nini?
Ilikuwa kwenye gari kama Celica, waliweka kwenye, kuna kipindi waliweka kwenye Celica, ikaja kwenye Carina, lakini zile za zamani sana.
Dada.
Actually hizi engine kuzipata sasa hivi ni mtihani.
Mtihani.
Umeona, yaani ukasema sasa hivi unaitafuta Carina ya mwaka 84, Toyota Carina ya mwaka 84, hiyo hela yake.
Ah, yeah.
Umeona? Ni kwa sababu ya hizi engine.
Utalipa it's deep deep pockets yani.
Engine zinakaa muda mrefu sana, zinadumu sana hizi engine. Really good engine. Kwa it's definitely inaingia kwenye list ya engine bora za Toyota. Mimi mwenyewe nakubaliana na hicho kitu.